Kwingineko, uandalizi wa makala ya mwaka huu ya mbio za nusu marathoni za World AIDS wanalenga kuwasajili zaidi ya washiriki 10,000 watakaoshiriki kwenye mbio za mwaka huu zitakazoandaliwa tarehe 30 mwezi huu jijini Nairobi. Mbio hizo zitaandaliwa chini ya kauli mbiu One Race One Goal, kuangamiza maradhi ya ukimwi kwa watoto na vijana. Tazama.
Wanariadha watakaoshiriki kwenye makala mwaka huu ya mbio za nusu marathoni za World AIDS watashiriki katika vitengo vya kilomita 10 kwa walemavu, kilomita 10, kilomita 5 kwa familia, kilomita 2 kwa maafisa wakuu na watoto na kilomita 21 ambazo zitaanzia katika barabara ya Uhuru na kumalizikia katika uwanja wa taifa wa Nyayo. Mbio za nusu marathoni za World AIDS zitaandaliwa kabla ya kuadhimishwa kwa siku ya ukimwi duniani ambayo inaadhimishwa kila tarehe 1 mwezi Disemba.
So it is very imperative for us to focus on this young age group. And as you know, the youth of our nation are the future of the country. And if we can keep them healthy, then this country will harness and harvest the demographic dividend in a couple of years from a healthy, economic, and strong youth population, which will be productive to the country.
Being a running event, the half marathon event, we are going to follow all the rules of World Athletics, and as you are aware that Kenya is also again under category A. Therefore, all the world and doping rules will be followed to the rather.
Washindi wa nusu marathoni watapokea zawadi za shilingi 250,000 huku wanariadha watakaomaliza katika nafasi za pili na tatu wakipokea shilingi 200,000 na 100,000 mtawalia. Mbio hizo zinazoandaliwa na Baraza la Kitaifa la Kukabiliana na Maradhi humu nchini zinaandaliwa kutoa uhamasisho kwa wananchi ya jinsi ya kuepuka na kupunguza maambukizi ya virusi vya HIV, dhulma za kijinsia na mimba za mapema.